Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo? Karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari tulionayo hivi sasa ni kuhusu klabu ya Young Africans baada ya kuona hapo jana imeweza kupewa nyota moja na uongozi wa CAF kama vile pongezi au heshima kwa mambo mbalimbali ambayo klabu hiyo imeweza kuyafanya katika mashindano mbalimbali ya CAF. Hatimaye yake bwana, siku hii ya leo baada ya klabu ya Young Africans kuweza kupewa nyota hapo jana na uongozi wa CAF, hatima yake bwana, Young Africans imeweza kutia gumzo katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuweza kuchambuliwa katika maeneo mbalimbali baada ya kuweza kupewa nyota hiyo. Lakini pia shirika kubwa la habari BBC likiweza kuchambua kuhusiana na taarifa hiyo kwamba klabu ya Young Africans imekuwa ni klabu ya kwanza Tanzania kuweza kupewa nyota na uongozi huo wa CAF baada ya kuendelea kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya CAF, lakini pia kuweza kutia gumzo na kuweza kupata umaarufu katika sehemu mbalimbali baada tu ya kuweza kufanya vizuri katika michezo yake mbalimbali ambayo ilikuwa ikicheza katika mashindano hayo ya CAF. Shirika hilo limeweza kuchambua sana klabu hiyo Young Africans, lakini pia limeweza kuiongelea taarifa hiyo kiundani zaidi kwamba klabu hiyo Young Africans sasa hivi ni klabu ambayo inafuatiliwa sana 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 Afrika, lakini pia ni klabu ambayo inafuatiliwa duniani kote kwa ujumla, na ni klabu ambayo inapaswa kupewa pongezi zake katika mambo mbalimbali au katika michezo mbalimbali ambayo klabu hii inacheza. Huku wakiendelea kusema kwamba klabu hiyo ya Young Africans kwa sasa hivi ni klabu ambayo ina mashabiki wengi sana hapa Tanzania kuliko klabu nyingine yoyote hapa Tanzania, lakini pia ni klabu ambayo sasa hivi imekuwa inafuatiliwa mara kwa mara kutoka katika sehemu mbalimbali Afrika, lakini duniani kote kiujumla, na imekuwa ni klabu ambayo ina washabiki wengi sana wa nje ya Tanzania ambao wanaifuatilia klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia shirika hilo wakisema kwamba wanaipa pongezi klabu hiyo kwa kuweza kupewa nyota na uongozi huo wa CAF, lakini pia wakiombea kila laheri, lakini pia wakiwachambua wachezaji wa klabu hiyo ya Young Africans na wakisema kwamba sasa hivi klabu hiyo Young Africans inafika mbali kutokana na wachezaji wake ni wazuri, lakini pia kutokana na kocha wake ni kocha mzuri ambaye anakinoa vizuri kikosi chake na kuweza kuwapanga vizuri wachezaji wa Young Africans katika michezo mbalimbali na hatima yake kuweza kufanya vizuri katika michezo hiyo na kuifanya klabu hiyo ya Young Africans kuendelea kufanya vizuri na kutambulika duniani kote kiujumla na kuendelea kufuatiliwa sehemu tofauti tofauti. Lakini pia wakisema kwamba nyota hiyo ambayo wameitoa CAF na kuipa klabu hiyo ya Young Africans ni kama heshima ambayo wameamua waweze kuipa klabu hiyo ya Young Africans, kwani zipo klabu nyingi sana ambazo ziliweza kushiriki mashindano hayo ya CAF katika kombe la mabingwa, lakini pia katika kombe la shirikisho hazijaweza kupewa nyota, lakini klabu hiyo ya Young Africans ndio imeweza kupewa nyota peke yake, lakini pia kuweza kupewa pongezi kubwa kwa kile ambacho imeweza kukionyesha katika msimu huu katika mashindano hayo ya kombe la mabingwa. Lakini pia wakiweza kusema kwamba nyota hiyo ambayo wameweza kupewa klabu ya Young Africans ni nyota ambayo itaifanya klabu hiyo iweze kuheshimika sana katika sehemu tofauti tofauti Afrika, lakini pia iweze kujulikana kuwa ni klabu ambayo ina nafasi kubwa sana katika uongozi wa CAF, lakini ni klabu ambayo inafanya vizuri sana katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia itakuwa ni nyota ambayo inaifanya klabu hiyo ya Young Africans iendelee kuogopwa na timu mbalimbali ambazo itakuwa inacheza klabu hiyo ya Young Africans baada tu ya kuona kwamba ni timu kubwa na timu ambayo imepewa pongezi kwa hatua iliyoweza kufikia, lakini pia kwa mambo mbalimbali ambayo klabu hiyo Young Africans imeweza kuyafanya na hatima yake kuweza kupewa nyota hiyo. Na hii ni taarifa ambayo imetufikia siku hii ya leo, ndugu wanamichezo, ambayo inaihusu klabu ya Young Africans kuweza kupewa nyota moja na uongozi wa CAF, lakini pia kuweza kuchambuliwa na shirika kubwa la habari baada tu ya klabu hiyo kuweza kupewa nyota na kuweza kuonekana kwamba ni klabu ambayo ni kubwa sana Afrika na ni klabu ambayo inafanya vizuri sana Afrika, lakini kutokea Tanzania. Ndugu wanamichezo, na sisi hatuna la ziada. Unatoa komenti gani kuhusiana na klabu hiyo Young Africans? Lakini pia unatoa komenti gani kuhusiana na taarifa hii Young Africans kuweza kupewa nyota hiyo na uongozi wa CAF? Usisite kudondosha komenti yako hapo chini, andika komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe pamoja na kulike. Na sisi hatuna la ziada, asante sana, tukutakia siku njema.